Karibu Tuzo Online.
Ametoa ndege fainali ya kuipeleka timu Algeria na kuisubiri na kuirudisha. Na hapa waandishi mnaporipoti msema mama akatoa usafiri, ametoa ndege. Usafiri ni hata bajaji. Mama ametoa ndege ya kuipeleka Young Africans Algeria, alafu ndege itaisubiri Yanga, alafu ndege itarudi hapa. Na inshallah itarudi sio tu na wachezaji, itarudi na wachezaji na viongozi na mashabiki, ndani kukiwa na kombe la Afrika inshallah. Hilo linawezekana kabisa. Lakini pia mama amepandisha motisha yake. Sasa kila goli hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na wachezaji wa Young Africans. Katika kitu kwanza walikuwa wanakiulizia ni hiki kibunda. Toka tumefika, wamesafiri, wameenda Singida, message haziishi. E bwana, tulitua usiku, labda kukutana na Msigwa ukapokea utuambii kibunda chetu kiko wapi? Tukawaambia tumalize kwanza jambo la Singida alafu twende tukutane na Msigwa. Mama hana mpunga utatoka tu. Na leo ahadi imetimia, mzigo umekuja. Players wameshashuka saa hizi, Vice. Wameshashuka tayari hapa, tunajua wanafuatilia saa hizi live, watakuwa wameshaona hela yao ambayo rais ameitoa. Lakini hii imeongezeka fainali. Sasa fainali kila goli ni milioni 20. Lakini mama hakuishia hapo, kuonyesha mahaba aliyokuwa nayo, kuonyesha ujumbe. Unajua mama anatuma ujumbe indirect kwamba Yanga anataka kombe la Afrika lije. Amekwenda mbele zaidi, amenunua tiketi 5,000 kwa mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ndugu zangu, hili sio jambo dogo, sio jambo dogo hata kidogo. Yote aliyoyafanya nyuma hayo, lakini bado ameona Young Africans inahitaji nguvu ya Watanzania Lupaso. Bado Yanga inahitaji nguvu ya mashabiki wake. Mama yetu ametoa tiketi 5,000 kwa mashabiki na Watanzania kuja kwenye mchezo huu wa kihistoria. Nchi nyingine ndugu zanguni, tiketi ukisikia za mechi za fainali, tiketi ya chini unasikia dola 100. Mechi za fainali, tiketi ya chini labda dola 100. Lakini hapa kwetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa wa kwanza kwa mfano, tiketi 5,000. Watanzania waende wakaangalie mechi ya kihistoria, waende kuishangilia Yanga iweze kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani. Najua vice wangu atakuja kuzungumza mengi ya shukrani kwa niaba ya viongozi, lakini mimi kama mkuu wa idara ya habari kwa kweli najivunia sana rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa anayoyaonyesha. Yaani haya mambo yanaacha sasa deni la moja kwa moja kwa wachezaji. Yaani yanakwenda kuathiri moja kwa moja motivation yao ya kuja kwenye mchezo wa fainali. Manake hapa mbele kuna viongozi wa Yanga, kuna wanachama, kuna mashabiki na kuna Watanzania watakuwa wanawatazama wao. Lakini kubwa zaidi kuna rais wetu pia naye anawatazama wao na anawatazama waweka motisha, wanangu kafanyeni vizuri. Sasa ndugu zanguni, haya mambo na nyie ikibidi jifunzeni. Mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya baba. Ndio bwana, kwenye familia mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa kama unafeli tu basi kununuliwa, pakipikwa ubwabwa kidogo unashangaa unakula ubwabwa marage, mwenzako ubwabwa marage na nyama. Jifunzeni jamani, mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa Mheshimiwa Rais ametangaza kununua tiketi 5,000 kwa ajili ya mchezo huu wa fainali. Sisi kama Young Africans tuchukue fursa hii sasa kutangaza viingilio wa mchezo huu wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Tutaanza na tiketi zetu za Royal ambazo mara nyingi mmekuwa mkizisikia tukitangaza tiketi za Royal ambazo ndani yake kuna package tofauti tofauti. Wananunua zile tiketi, wanapata nafasi ya kupata jezi, wanapata usafiri escort kutoka hoteli ambayo inachaguliwa kuja uwanjani, lakini pia wanapata nafasi ya kupata wanasema chakula kwenye ule muda. Kina Dickson Job, kwa nini sio nyie? Yaani kwa nini tusubiri miaka mingine mingi mbele? Kwa nini isiwe nyie? Si ndio bwana? Tutamwambia pia na viongozi wetu, mmeingia toka mmeenda madarakani, mmefanya kazi nzuri, Timu imekwenda hatua ya fainali. Kwa nini msiwe nyie mnaokwenda kuandika historia ya kuleta ubingwa wa Afrika kwenye klabu yetu ya Young Africans? Kwa nini asiwe rais wetu Samia akawa rais wa kwanza kuupata ubingwa wa Afrika hapa kwenye ardhi yetu? Kwa nini? Kwa hiyo tujibue swali hilo, tukasema hii inatosha kabisa kuwa kauli mbiu yetu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Usma. Why not us? Kwa nini sio sisi? Sasa ukishajiuliza hivyo, chi unamalizia pale. Tunakutana wapi? Kwa Mkapa. Yaani mahala pa wewe kumaliza shauku yako, hamu yako ni hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo why not us? Tukutane wapi? Benjamin Mkapa. Hapa ndiko mahala ambako shauku yetu, maswali yetu yatakwenda kujibiwa siku ya Jumapili saa 10 jioni. Hapa ndiko mahala ambako wachezaji wetu watakwenda kuandika historia zao. Na guys, tuwe wa kweli. Sisi Young Africans tuko proud mno na performance ya timu yetu kwenye viwanja vya ugenini. Lakini ukweli unabakia pale pale. Lazima ufanye kazi kubwa kwenye uwanja wako wa nyumbani. Yaani hii rekodi tunajivunia nayo. Lakini sio rekodi ambayo tunasema eti tufanye vibaya nyumbani tutashinda ugenini. Haiwezi kuja kila siku ikawa hivyo. Lazima kama Watanzania tubebane, twende Benjamin Mkapa hapa siku ya Jumapili, wote tujae hapa. Hii timu iweke historia. Na hiyo historia inaanza kwa kushinda mchezo wa nyumbani. Juzi mmeona Vice Mamelodi. Sikafanya vizuri away kule, kapata suluhu. Tena suluhu yenyewe wako pungufu. Haja kafia kwake. Maana yake usipotumia vizuri uwanja wa nyumbani, possibility za wewe kutoboa ni ndogo mno. Hata hii Yanga mnaiona hii, percentage zake za mechi za nyumbani sasa hivi tunafanya vizuri pia. Kwenye group zetu tumeshinda zote nyumbani, zote tumeshinda. Zote tulishinda. Zote. Robo kapata suluhu ule bwana, huyu Msauzi ukamkanda hapa. Ndio maana hata ratio ukitafuta si kushinda nyumbani pia tunafanya vizuri. Sasa huu ndio mchezo wa kilele ambao tunahitajika sisi wote tuje. Hili swali ambalo watu wengi wanajiuliza tuje tulijibu sisi Young Africa tu. Hata hii Yanga mnaiona hii, percentage zake za mechi za nyumbani sasa hivi tunafanya vizuri pia. Kwenye group zetu tumeshinda zote nyumbani, zote tumeshinda. Zote tulishinda. Zote. Robo kapata suluhu ule bwana, huyu Msauzi ukamkanda hapa. Ndio maana hata ratio ukitafuta si kushinda nyumbani pia tunafanya vizuri. Sasa huu ndio mchezo wa kilele ambao tunahitajika sisi wote tuje. Hili swali ambalo watu wengi wanajiuliza tuje tulijibu sisi Young Africa, tuje tulijibu sisi wa Tanzania. Ubingwa wa Afrika ubakie kwenye ardhi hii.